Mchanganyo wa madawa ya kupulizia kwenye shamba langu nilikuwa sijui, na mwaka jana nimelima heka 2 za mahindi kwa ajili ya elimu, nimepata magunia 45 ya mahindi.
Huyu ni Mzee Steven Machingwa mwenye umri wa miaka 71, mkazi wa wilaya Tanganyika mkoa wa Katavi na mwanafunzi wa kidato cha 4 wa elimu ya watu wazima. Amewashangaza wengi baada ya kueleza kiu yake ya kupata elimu ya mfumo rasmi ambayo hakuwahi kubahatika kuipata. Anasema alihitimu elimu ya msingi mwaka 1969 ambapo hakufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari, hali iliyomfanya kufikia uamuzi wa kuendelea na masomo baada ya kuona mapungufu yaliyokuwa yakimpa kero, hususan anapopatiwa nyaraka zilizoandikwa kwa lugha ya Kiingereza na nyingine zikihitaji hesabu, jambo ambalo lilimpatia changamoto kutokana na ukosefu wa elimu.
Mimi ninaitwa Steven Lameck Machingwa. Umri wangu ni miaka 71. Ninakaa wilaya ya Tanganyika, kata ya Panda Ndogo, kijiji cha Sironge. Mimi ni mwanafunzi wa elimu ya watu wazima. Nilimaliza darasa la 7 mwaka 1969 na leo nimejiunga katika elimu ya watu wazima kwa kuona kero mbalimbali nilizokuwa kwangu zina mapungufu yakawepo, kukosa elimu, mavitabu mengine yameandikwa Kizungu, sijui hesabu. Leo hii ninasoma, nimemaliza stage 1 na kushinda mtihani wa kwenda kufanya mtihani wa form 4. Wizara ya Elimu imenipa barua kwamba mwanafunzi mtiifu. Soma hii barua baba.
Basi mwana wane, na mimi naisoma barua moja kwa moja. Nisikie makofi kwenu kwanza. Jamani, hii barua inatoka kweli Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Mitihani la Tanzania linamwambia Mzee Stephen Lameck Machingwa yahusu kufanya mtihani wa kidato cha 4 Novemba 2025. Umekubaliwa kufanya mtihani uliotajwa hapo juu, utafanya masomo 7. Na barua imeelekeza yote atakayoyafanya, wala nisisome zaidi. Tuwe na uhakika tuna mzee hapa ambaye anatupa mfano kwamba mwaka huu elimu inakwenda na haina mwisho kwelikweli. Makofi tena kwake.
Elimu niliyoipata saa kitu kilichonisukuma mpaka kusoma hesabu za biashara nilikuwa sijui. Mchanganyo wa madawa ya kupulizia kwenye shamba langu nilikuwa sijui, na mwaka jana nimelima heka 2 za mahindi kwa ajili ya elimu, nimepata magunia 45 ya mahindi. Kero ninazozipata mimi ninatoka mbali, kutoka huko kuja hapa ni 11,000, kurudi ni tena ni 11,000, nauli ndio hiyo kidogo ni changamoto, lakini kwa kuwa tuko hapa, ofisi kubwa zote ziko hapa, serikali kuu tukufu ya Tanzania, viongozi wote wako hapa. Ikiwezekana kama kuna msaada wa usafiri wanisaidie nimalizie shule, nisome lengo mpaka chuo kikuu.
Akizungumza mkuu wa taasisi ya watu wazima Profesa Filipo Sanga akiwa katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kisomo kimataifa na juma la elimu ya watu wazima 2025 yaliyoadhimishwa kitaifa mkoani Katavi, amesema mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa iliyo na idadi kubwa ya watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Wigo wa kuwafikia walengwa wa makundi mbalimbali ya wasiofikiwa na elimu katika mfumo rasmi. Mkoa wa Katavi kwa mfano, tunafahamu kwamba ni mkoa ambao una wahamiaji wengi. Sasa wahamiaji ni kundi maalum ambalo linahitaji aina fulani ya treatment. Na kwa taarifa tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa michache ambayo taasisi ya watu wazima kupitia wizara hii imeweka mkakati maalum wa mwaka huu wa kuja kutekeleza mikakati na kusimamia Utekelezaji wa elimu ya watu wazima kwa njia ya kuwapatia kwanza uwezo waendeshaji wa elimu ya watu wazima, kwa sababu nafurahi kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi unafahamu kwamba kuna kazi kubwa inahitajika kufanya kuhusu kisomo na elimu ya watu wazima katika mkoa wa Katavi.
Hata hivyo, mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho hayo, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ametoa wito kwa Wizara ya Elimu, TAMISEMI, wadau pamoja na taasisi mbalimbali kuendelea kutekeleza mikakati iliyopo ili kuwezesha elimu ya watu wazima kuwafikia wote walioikosa.
Nimefurahi kusikia kuwa tayari zoezi la mapitio ya programu ya mpango wa uwiano wa elimu ya watu wazima, yaani elimu ya watu wazima na jamii MUKEJA, imekamilika na mliweza kufanya uzinduzi wa MUKEJA ili kuongeza jitihada za kupunguza idadi ya watu wazima wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu, ambapo kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 takriban 17% ya watu wazima wako katika kundi hili la wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kutokea hapa mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.